Na tupo kwenye eneo la Eso Arusha, na sasa hivi ni takriban saa 6 za usiku, na kilichonileta hapa leo ni ishu nzima ambayo imetokea baada ya ghala la kuhifadhia samani za jeshi la magereza kuteketea kwa moto, na kama unavyoona ni moto ambao unateketeza ghala hili ambalo lilikuwa na samani mbalimbali ikiwemo meza, mashine pamoja na vitu vingine ambavyo vipo katika eneo hili. Lakini chanzo cha tukio hili kinadaiwa kwamba ni itilafu ya umeme ambayo imetokea. Tunaye miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anapita hapa, shuhuda, aweze kutueleza hali ilikuwaje. Kwanza, habari ya leo.
Salama kwema.
Mtu ambaye anakutazama sasa hivi, unaitwa nani?
Naitwa Zamiri Isa.
Hebu tuambie tukio hili ulivyolishuhudia lilikuwaje?
Wakati natoka barabara ya Eso kuelekea njia ya Limited, nimekutana na moto tu mdogo, haukuwa kama ambavyo unaonekana sasa hivi, ulikuwa ni moto mdogo wa kawaida sana. Baada ya muda mfupi ilikuja gari ya zimamoto, lakini haikuonyesha itikadi yoyote, maana walitumia dakika kama 20 then wakasema maji yameisha, wakaenda kuchukua maji. Kwa hiyo kile kitendo cha wao kwenda kuchukua maji kurudi, moto ukawa umeshakuwa mkubwa tayari kama ambavyo unaonekana, na walizima tena kwa mara ya pili, lakini pia maji yaliisha, wakaondoka na wamerudi tena kwa mara ya tatu kama ambavyo inaonekana, ndo wanajitahidi kuzima, lakini pia inaonyesha hakuna jitihada yoyote ambavyo kama tungetegemea moto unaweza kuwa hivi, na maana moto ulikuwa ni mdogo, so kusababisha hasara ambayo ilikuwa hivi kama watu wangekuwa wamejipanga.
Umeona magari mangapi ya zimamoto ambayo yalikuwa yanahakikisha kwamba inajaribu kuzima moto huu?
Magari inavyosemekana kule Fire yako magari kama matatu, ambako mawili wanasema ni mabovu, moja ndo zima, na hilo moja ndo lilikuwa linahangaika kwenda na kurudi. Baada ya muda mfupi ndo limekuja gari la Arusha Water, nao wako kwenye itikadi za kuongeza maji kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kuzima moto.
Okay, AyoTV pia itaendelea kufuatilia na kukusogezea yale ambayo yatatokea katika eneo hili. Lakini jeshi la zimamoto na uokoaji Arusha bado linaendelea na jitihada zikiwemo katika kuzima huu moto ambao umetokea eneo hili. Ni eneo ambalo wanalitumia katika kutengeneza samani za vitu mbalimbali ikiwemo meza, viti na vitu vingine. Lakini sasa hivi vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani vimeteketea kwa moto. AyoTV pamoja na millardayo.com itakuwa inakusogezea update ya kila kinachoendelea kuhusiana na tukio hili. Mimi naitwa Godfrey Thomas.